Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Kuna kitu hapa Watanzania wanatamani kuona lakini haiwezekani, ila kwa upande wangu nitakuelezea ni kwa nini haiwezekani. Wanataka Mama Samia naye atoke kwa ofisi, lakini ushawahi kuona wapi hapa Afrika mtu anajiuzulu? Yani kwenye karne hii rais tu, pressure nyingi, mauaji yameonekana, sijui kashtakiwa na kina nani, alafu kaamua tu mwenyewe, nimechoka, nimeacha. Unajua kwa nini huwaga hawafanyi hivyo? Nitakuelezea kwenye hii video. Hii ndo taarifa. Tanzanian President Samia Suluhu Hassan is facing intense pressure after damning allegation of widespread human rights violations were leveled against her administration. Over 3,000 people are reported to have been killed in what human rights groups described as state-sponsored violence. The shocking claims were made by the Jumuiya Ni Yetu movement and the Pan-African Solidarity Collective, with backing over 40 civil society organizations across Africa. In a strongly worded joint statement, the group called for President Suluhu's immediate resignation and prosecution over the alleged atrocities. The accusations stem from the aftermath of a controversial general election held on October 29th, which reportedly sidelined opposition figures and triggered nationwide protests. Security forces are alleged to have responded with extreme force, storming homes at night, executing civilians, and detaining many without trace. Disturbing reports also indicate the discovery of mass graves in several regions, including Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, and Songwe. Witnesses claim to have seen bodies bearing gunshot wounds dumped in shallow graves. These acts are gross violation of human rights and international law. Read part of the statement. We cannot allow silence in the face of such state terror. The Tanzanian government has yet to officially respond to the claims, but pressure is building both domestically and internationally for a full independent investigation. Observers warn that the allegations, if proven true, could isolate Tanzania diplomatically and trigger sanctions or legal action by international courts. A citizen mourn in fear, activists demand justice. The spotlight is now firmly on President Suluhu. Will she address the accusations or allow her legacy to be stained by silence? Lakini sasa ukweli ni kwamba Mama Samia naye hawezi kukubali. Si tayari alishakwambia kwamba Watanzania walikuwa na peace sana, yani walioleta vurugu walikuwa ni watu wengine kutoka nchi zingine, and I think Kenya inatajwa kuwa miongoni mwa watu ambao walisupport sana vurugu ambayo ilitokea Tanzania, na sio vurugu tu, maandamano ya kutaka vitu vingine vikae vizuri. Lakini ukweli ni kwamba hawataki kukubali Watanzania walifanya maandamano, na Watanzania kuna baadhi ya vitu ambavyo hawakupenda kwa sababu haijawahi kutokea. I don't know the reason why hawataki kuamini, but on the other side mimi na feel they know what's happening or what happened, and it's still happening. Watu bado hawajakubali, not even kukubali, watu bado hawajafurahia uongozi wake kwa sababu ya vitu ambavyo vimefanyika na baadhi ya vitu ambavyo wametaka vibadilishwe lakini havijakuwa vikibadilishwa. Kwenye hii video nataka nikwambie the reason why Samia hawezi kuresign na the reason why hapa Afrika kwenye karne hii hapa viongozi huwa hawaresign. Yani hata ukimpeleka Ruto kwa kona, yani mpaka ndio umemshikilia bunduki, hawezi. Yani hata kwa kona hivi Magufuli, na not Magufuli lakini Museveni umwambie we toka, hawezi kutoka. Hata Samia umfanyie nini, hawezi kutoka. I'll tell you the reason why hiyo inafanyika. But before that, kindly like the video, kilike, utakuwa support sana. Make sure na subscribe kwa mgeni ambaye tumekutana for the first time. Wewe ambaye waga una share mwisho wa video, there is no problem. Ni another way ya kunisupport mimi, kwa sababu unaposhare kuna watu wengine ambao wanapata nafasi ya kupata taarifa kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya Swahili, then everything is gonna be all right. So kitu cha kwanza hapa ni tamaduni ya kushikilia madaraka. Ninapozungumzia tamaduni ya kushikilia madaraka namaanisha hivi: marais wengi wa Afrika huwa wanaichukulia or wanaiona madaraka kama kitu cha kibinafsi. Hey, unajua mimi ndo president, ni kitu changu, mimi ni president. Sio kitu cha wananchi. Yani si dhamana ya wananchi. So wanaona kuachia madaraka ni kama udhaifu au kushindwa. Yani ni yeye mpaka anasema nimeshindwa au sijashindwa. Sijashindwa, anaendelea. Haijalishi watu wanaichukuliaje uongozi wake.
But yeye anaichukuliaje? Yeye anaona kama mimi natosha bwana, mimi ni rais, hakuna mtu ambaye anaweza akanizuia. Umenipata? So most of them wanaichukulia ni kitu cha wao, ni kitu cha mtu binafsi. Mimi kama Ruto natoka kwa sababu gani? Nini? Kwani nimeshindwa? Sijashindwa. Unajua, kama ingekuwa inaangaliwa kwenye ango ya ni kitu cha wananchi, ni wananchi wanafanyiwa kazi, kwa hiyo kama wao hawanitaki natoka. Ni yeye anajiangalia yeye kama yeye. So mara nyingi inakuwa ni hiyo tamaduni ya kushikilia madaraka. Then cha pili ambacho waga watu hawaoni ni hofu ya kuchunguzwa au kushtakiwa. Kivipi hapa? So unajua baada ya kuondoka madarakani, si utasema nimeresign, nimetoka sasa. Viongozi wengi huogopa kuchunguzwa kwa ufisadi, matumizi mabaya ya fedha au makosa ya kibinadamu. Wanaamua kubaki madarakani ili kujilinda. Inabidi tu abaki tu ili mambo yaende vizuri. Sasa Mama Samia leo hii akiresign or akitoka, what next? Niambie tu what next. Ni nini inafuata? Si tayari tu yeye mwenyewe ashakuonyesha kwa nilifanya makosa hapa, nimelemewa, acha nitoke. Anatoka tu hivi, mwingine anachukua, inabidi na yeye ashikiliwe. Yeye inabidi sasa wewe njoo hapa wewe sasa mama. Oh, tulikupa nafasi na ukaanza kuchezea chezea, si ndio? Wewe tunakushtaki. So most of them hawatakagi hivyo. Ndio maana wanatakaga the more wanakaa mpaka yule mwingine ambaye anapewa wanakuwa na mahusiano mazuri na yeye, wanamsupport na mimi na mambo kama hayo. Ndio maana unaona CCM, ndio maana unaona hiyo CCM hiyo inatakiwa kuwa inabaki hiyo CCM, hata akitoka Mama Samia ni mtu wa CCM mwingine anachukua. Umenipata hapo? Kitu cha tatu, siku hizi yani tumekosa zile taasisi huru za kusimamia demokrasia. Vyombo kama mahakama, bunge au tume za uchaguzi mara nyingi viko chini ya rais, hivyo hakuna nguvu za kweli za kumlazimisha kujiuzulu. Unajua hata kwenye kujiuzulu mtu lazima anasukumwa kwamba tunajua kujiuzulu sio rahisi, sio kitu ambacho mtu ataamua hata mimi natoka. Ni wachache sana wanaweza kufanya hivyo, lakini wao lazima wapewe pressure, na ndio maana kuna sometimes watu lazima wafanye maandamano ndio vitu vingine vikae vizuri. So mtu kama Samia lazima kuna namna anataka kusukumwa, lakini wanaosukuma au wanaotaka kusukuma hawawezi kusukuma kwa sababu hivi ni vitu ambavyo viko chini yake yeye. Hasa atasukumiwa vipi nje au atasukumwa vipi nje? Inakuwa ni vigumu sana, mtazamaji wangu. Taasisi hizi ambazo zinataka kusukuma mambo hayasukumi, ndo bunge, ndo mahakama, ndo tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi ina uwezo wa kusema wewe haukushinda, toka. Bunge, huyu hatumtaki, toka. Mahakama, huyu hapana, toka. Lakini sasa Tanzania kwa mfano, si ndo kesi yetu hapa kwenye hii video, mama mwenyewe unajua Tanzania kuna zile sheria ambazo rais akishinda uchaguzi there is no way unaweza ukaenda hata mahakamani ukasema jamani, there was this and that, na hii hapa ilileta ABCD na haiwezekani tena huyu mtu kuruhusiwa kuwa kwenye ofisi or kutangazwa kuwa mshindi, haiwezekani. Umenipata? Lakini pia kuna cartels. Cartels sasa ndo nguvu ya marafiki wa kisiasa. Cartels. Unajua kuna watu wachache wanaonufaika na utawala wake. Umenielewa sijui? Unaona kama Ruto. Ruto sio Ruto tu Ruto hivyo. Ruto na watu wake. There are some people ambao wana enjoy uwepo wa Ruto. So they can't allow that to happen. Hawawezi kubali vitu kama hivyo. Umempata? So kuna wafanyabiashara, kuna maafisa wa usalama, kuna wanasiasa wakuu ambao huwaga mara nyingi wanashinikiza aendelee ili kulinda nini? Maslahi yao binafsi. Si ndo Tanzania pia? Hata hiyo tume ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi Tanzania hawezi wakampeleka nyumbani kwa sababu hao ni watu ambao wamepewa kazi na Samia. Sasa inamaanisha ukimtoa Samia hauna kazi, au Samia anapokuwa hapo ndo uko vizuri, kwa sababu mtu naye akiingia itakuwa ndo hivyo. Tokeni, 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 nabadilisha jeshi, nabadilisha sijui bunge, nabadilisha sijui nini. Hawataki hivyo vitu vifanyike. Lakini pia sometimes unajua hawatoki kwa sababu kujiuzulu kunaweza kuleta vurugu au mgawanyiko. So wanaonaga hivyo wanaamua tu kubaki madarakani kwa ajili ya amani. Yani inakuwa ni kwa sababu sasa kama ni kutolewa inakuwa ni kutolewa vita, yani vita. Sitoki, inakuwa ni kitu cha watu kugombania sasa, mtazamaji wangu. Lakini pia kama Tanzania kuna viongozi wengi. Okay, kuna viongozi wengine, lakini sasa viongozi wenyewe hawana hiyo nguvu ya umempata. Yeah, so sometimes pia kuna udhaifu wa upinzani. Vyama vya upinzani mara nyingi ni dhaifu. Vimegawanyika, yani havina nguvu za kuwapa wananchi mbadala wa kuaminika. So unakuta nchi kama Tanzania, Mama Samia alishahakikisha opposition inabaki huko, haiwezi tena hata ikainuka hivi.
So mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu. So hebu niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Niambie kwa upande wako swala la Samia kuresign na namna ambavyo wanaipush itawezekana? Kama haiwezekani utanipa sababu zako. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.